Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
La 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 la. Hey, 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 ya.
Ukiwa tayari naomba matunda.
Ah, tayari tayari.
Blaza, ulipata bahati ya kwenda Russia hivi maybe? Wewe umezaliwa kwa hapa hapa tu?
Bado. Dar es Salaam hapa. Vipi wewe?
Karibu kaka.
Ah, unanidai lakini. Shika tu, mpe jamaa, mpe jamaa, mimi sijisikii sana. Mimi labda unipe moyo huu.
Moyo.
Nipe moyo.
Kwa nini unapenda kula moyo?
Unajua kwenye maisha actually moyo ni kitu kikubwa sana kwenye maisha. Na kile unachokiona kwenye maisha kina moyo wake.
Kama hela yangu nigee na wewe.
Takupa, nisema nimekula moyo, nafikiri sipendi mimi kula vitu kama hivyo. Si umeelewa? Wewe una moyo wako, mimi nina moyo wangu. Nanasi, mimi moyo wa nanasi naupenda kwa sababu unahifadhi vitu vingi. Na huu moyo alikadhalika. Na mimi nina moyo. Kwenye moyo wangu nina nafasi ya mtu mmoja tu. Mke wangu peke yake ndio nilomweka.
Ah.
Of course. Hivi ndio vitu ambavyo mimi vinanipelekea. Oya, brother. Bro. Samahani kidogo, naomba nipitie hapo kidogo.
Mimi sinasoma hapa.
Najua kama unasoma ndugu yangu. Ile habari imenivutia kidogo, naomba samahani. Namna ya kujenga nyumba vyumba sita unaweza kumpa mtu chumba kimoja akae bure wewe.
Tatizo langu vipi?
Tayari tayari.
Naweka kidogo hapa. Mtu nataka nipitie. Rekodi Nigeria sijui nini na nini. Unajua hivi vitu hivi ukiviendea pupa vina lose control yourself. Real, I'm not jokes. Unajua bwana, kwenye maisha hakuna watu duniani wenye roho mbaya kama waandishi wa habari. Waandishi wa habari wana roho mbaya sijapata kuona. Na waandishi wa habari ni watu wanafiki, wazandiki pale tu unapokosea, na wazuri kusifia, wabaya kuchafua. Wewe angalia kwa mfano, wakati nasoma wapi Talmina Korea huko, mambo ya uandishi wa habari, mwalimu anakuambia kabisa, kumbuka unapofanya kazi ya uandishi wa habari ukumbuke vitu hivi viwili tu, ukumbuke kamera yako na penseli yako.
Vipi?
Vita vya kwanza vya dunia mwaka 1900 na Christian before Christian is coming Dar es Salaam. Sawa? Vita vile vinavyopigana, namuona kabisa Adolf Hitler huyu hapa anaruka viunzi, anaruka. Baada ya mimi kuambia maskari gaidi anaondoka, nachukua kamera nampiga picha ili kesho niuze muone Adolf Hitler alivyokuwa anaruka viunzi mbele ya wanajeshi. You did it.
You did it.
Yes. So if you do use your brain, why that is not liking perfected soldiers, you talk about that. Sawa? Unakuja mwaka 86 zimeanzishwa ndondi. Mnyama wa kwanza kuanzisha ngumi Tanzania alikuwa Kangaroo. Kangaroo ndio mnyama alianzisha ngumi. Ukimwangalia Kangaroo muda wote ngumi ziko hapa. Na ukimletea mambo ya kinini anakupa left shooter.
Ah.
Sasa ukimwangalia Kangaroo, Mwakinyo na mwenzie Cheka mwaka 76, Cheka anapigwa na Mwakinyo. Mwakinyo alikuwa mshona viatu, alikuwa mbeba nondo. Leo Mwakinyo anapiga ngumi left, anainama mtoto, anainuka. Sawa, hii inaitwa slime, hii inaitwa chata Nike. Wengi wanaita close dong, ukigusa waya. Wakati anaipeleka tu kiduku inampiga nini Mthailand. Mthailand anapongumi inapomwingia, mimi napiga picha. Kwa nini siende kugombelezea? Kesho ninaandika Mwakinyo aua mtu da.
Roho mbaya hiyo.
Hiyo yote roho mbaya hiyo. Hakuna kitu chema hapo. The same to this one. So if this team, two team Refine King in Dar es Salaam, huyu kijana anaitwa, hii timu inaitwaje hiyo? Wameandika hapa rekodi za mnani huyu zaleta balaa. Sawa. Hii timu ya hapa Dakar yako inaitwaje hii? Nani huyu? Sasa wakati msimu unaisha, kocha anapoondoka nyumbani kwake wa hii timu anaenda kuongea na bosi wa hii timu, anamuita nani huyu mtoto mwembamba huyu mvavaa miwani huyu nani huyu?
Nani huyo? Ah.
Nani huyu? Hebu samani kidogo. Huyu ng'ombe analiaje?
Ng'ombe.
Eh.
Mo.
Mo.
Tena
Mo.
Ewa. Huyu mlio wa ng'ombe huyu wakati anapokea hii anaambiwa namtaka beki ambaye yupo Kenya.
Aha.
Beki huyo kisiki.
Ndio.
Sijui mnaelewa hapo.
Ndio.
Huyu mlio wa ng'ombe akaskuti akaona kweli na yeye anataka kuwekeza, aweke hizo bilioni zilizokuwa hazina namba.
Mm.
Akaunti isome anataka nembo. Umeona ujanja wao huyu mlio wa ng'ombe.
Ndio. Mm.
Sasa ilipokuja katika spline kwenye organization akabidi alete apeleke barua, ikatumwa CV, wakampokea, wakamsajili miaka miwili.
Mm. Mm.
Mungu si kitu anakondo.
Ndio.
Ndege inatua kutoka nchi jirani waliotuokoa kipindi kile vita vya Idi Amin.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wakati inatua na huyu mwenyewe mlio wa ng'ombe alikwenda uwanja ndege kwenda kumpokea.
Umpokea? Mhm.
Na pembeni alikuwa na ndugu yake anamuita Lage.
Mm.
Sijui umenielewa? Sasa wakati wanafika, unajua ndege special zi?
Mm.
Siu, mlango unafunguka baba.
Mm.
Ilishuka ndonga pale. Iko ndio kichwa utafikiri makanisa Italia.
Ndio.
Kirefu. Kweli Mungu anaumba mtakaye. Nilipokiona kile kichwa nikagundua ndio maana majumba sasa hivi hayaezekwi kama zamani.
Mm. Yanafuata mfumo wake.
Yanaezekwa mfumo wa kichwa cha yule.
Mm.
Ameweka matimbalendi sijui manini yale meupe humu. Amekuwa kama kinyago cha daku.
Mm.
Sasa yule mlio wa ng'ombe akajua huyu baba mtu. Ikamtoka bwana, shikamoo father, where is your son? Umeelewa bwana? Lage akamwambia it's not your father, that's the player. What? My money!
Ndio maana kuna ile picha ameweka hivi ile mo.
Pesa zangu. Sasa huyu mlio wa ng'ombe anapata tabu. Sijui umenielewa?
Mm.
Sasa kwenye kutengeneza timu kuna makuzi, kuna huyu mtoto mmoja wa Mluguru huyo hapo nani hapo Morogoro hapo namuita Mkude Simba.
Mm.
Hivi mnajua maana utomvu nidhamu?
Mm.
Utomvu wa nidhamu ni kufanya jambo ambalo hajamridhisha mzazi. Utomvu wa nidhamu kuamka bila kumwamkia baba yako.
Ndio.
Sasa na yeye hajamwamkia.
Hajamwamkia nani sasa?
Hajamwamkia.
Nani?
Hajamwamkia huyo.
Hajamwamkia.
Hajamwamkia huyo. Ile sikiliza ile wudu.
Hajamwamkia mjango. Hajamwamkia mjango. Ndio akamwambia pale bwana wewe kwa sababu hujamwamkia huyu kama kaka mkubwa. Nenda kapumzike. Ndio ameenda kupumzika. Sasa hapa tumeangalia upande huu tu wa na huyu mli wa ng'ombe.
Mm. Mm.
Sasa nao wenzetu hawa mwana kulitafuta mwana kulipata nao wamelipata.
Mm. Eh.
Umenielewa?
Mm.
Wao wamesajili wazee. Sijui lelelelele. Kwanza wakaenda kuchukua wachezaji wa mafungu.
Mm.
Unajua zile timu ikishinda watu wanakunywaga zile bia za mafungu za bukubuku, wachezaji 6.
Eh. Mm.
Wakawaongopea miaka miwili, kumbe 6 6 wamegonga.
Eh.
Hawa huko akatingisha, tunamchaka huyo koko. Wakasema hamna, wakampa. Wakarudi katika drug. Unajua hawa wenzetu Brazili wana majina nyonyo nyingi.
Ndio.
Yaani nyonyo hii kidogo ina complicated sisi wa Tanzania Kwa sababu kule Brazil wana mtu anamuita Ronaldinho, kuna Firmino, Cicinho na huyu Ayango alomchukua juzi nani huyu Carlinhos, msemeni Carlinhos.
Mm. Ndio. Sisinho, Carlinhos,
Vuta umkia wa mwisho kama unataka kutoboa nguo, unataka kushona neti, mbwa amekuchoka kipindi cha joto, sema Carlinhos.
Carlinhos.
Of course. Sasa huyu Carlinhos wakati anakuja anatokea Brazil. Brazil na ligi ya umoja inaitwa lifting to lifting to lifting. Maana yake anatokea nje hana shida.
Mm.
Umeelewa sijui?
Mm.
Sasa yeye wakati sheria TFF wanapitisha kwamba wachezaji 7 wanaotoka kwenye timu, yeye katika wachezaji 11, yeye wa 11.
Mm.
Lakini timu kwa sababu anajua uwezo wa kudribble hana, uwezo wa kuweka mpira kifuani hana, walichofanya yule akawa anatokea bench kwa mipira iliyokufa.
Mm.
Yaani kule Brazil kwa anamchezesha hivi, anakaa bench na mashabiki.
Mm.
Inachezwa ikipatikana faulu anaitwa Carlinhos, anaingia, anaweka mpira, anarudi, anapiga.
Njoo.
Ikiingia goli kutoka atoka zake nje.
Mm.
Kona anaitwa, penalti anaitwa. Ndio hicho. Sasa wao ndugu zetu chura chulani, Utopolo walipoona ile bluffing, walipoona bluffing wakamchukua kwa kiki.
Mm.
Sio sasa penda majina.
Mm. Eh.
Majina yetu mazuri wa Makonde kule kwao wanaitwa Nchidachi, huku 50 cents. Unajua tena?
Eh, ndio.
Na ile ukimwangalia Carlinhos from Brazil.
Eh.
Umenielewa hapo? Sasa ukichanganya chemistry unaipata cleansing.
Ndio.
Ile cleansing ni kama mfumo wa flash inapatikana katika betri la gari. Kwa hiyo hiki ndio kitu kilicho include hapo.
Mm.
Wakamchukua huyu mtoto.
Ndio.
Ah, wajanja mjini wakampa Madam Red.
Ah! Hatari.
Fisa sikuwa na mfupa huyo Madam Red. Alipopigiwa tu, nimemwacha Dodoma huko.
Ha?
Nimemwacha Mwanza anafanya matangazo.
Matangazo nini?
Anafanya matangazo Carlinhos.
Mpira hii.
Mpira tena kuonyesha mpira. Madam Red unamjua unamsikia wewe. Kaua yote hii. Hata kama unaagiza supu ya konokono, huwezi kupata uloto.
Uloto.
Kwa hivi ndivyo vitu ambavyo sisi wa Tanzania tunatakiwa tu expensive now. Tuna wachezaji wazuri. Sasa jamani, sasa hivi Tanzania ipo vizuri. Tuna barabara za juu. Sijui umenielewa eh? Na mimi sasa hivi naishi Mtoni, alhamdulillah, mshukuru Mungu. Bro, unaonekana upo vizuri ndugu yangu. Mimi bwana naishi Mtoni. Naishi Mtoni. Naishi Mtoni kwa bibi yangu hapo, lakini mwenyewe nimepanga chumba changu, kwa hiyo nimepungukiwa kodi bwana 5,000 tu.
5,000? 5,000.
Eh.
Kodi gani?
Ah, unafikiri nini blaza? Maisha kuyaendekeza nayo yanakuendekezesha.
Kwa hiyo
Sawa? Kwenda kuishi post house, Tabei, hii sijui wapi, sijui wapi. No. Mimi naishi Mtoni hapo, Mtoni Mtongani Delini. Kodi 5,000 3,500.
Chumba.
Eh, mvua ikinyesha maji yanatoka chini na kuja juu. Utajua mwenyewe kama una kitanda.
Ah.
Eh, kwa hiyo nifanyie bwana mwanangu. Nimechukua chumba na varanda bwana, kama shilingi 7,000 hivi.
Ah, kwa chumba na varanda umechukua huko.
Eh, chumba sio kikubwa, mkato wa kitanda tu.
Ukiingia utoki.
Uingie utoke.
Haki ya Mungu.
Eh, fanya hivyo basi bro.
Kweli kweli kuchiposa kupenda.
Eh, sio kuishi tu, watu sio wanaishi ndugu yangu. Binadamu wengi sisi tunasubiri.
Kwa sisi tunaishia tuishi.
Sisi tunaishia, sisi hatuishi. Wanaishi watu wenye pesa zao bwana. Mtu kwa siku anatumia bilioni 1. Mtu kwa siku anapanda ndege, anakodi ndege yeye na mpira tu. Sawa? Wewe mpaka sasa hivi hapo umesoma unasubiri upate kazi. Umeona mtu anaposubiri hivi? Akishakupata kazi anasubiri apate mshahara ili aje kufanya nini? Kuishi. Na kabla hajaishi katika mshahara atakao kalipe kodi ili aendelee kukaa. Mwenye nyumba anamsubiri huyu na huyu anasubiri mshahara. Unaishi muda gani wewe? Wewe unaishi?
Naam.
Wewe hauishi. Wanaishi watu wenye pesa zao, mabilioni. Mtu anachukua ndege kwa siku moja, boti, anaishi, afikirii.
Da.
Ndio maana watu wanalewa, wanakunywa kunywa mapombe ovyo.
Wale wanakunywa kunywa mapombe hivyo wakianguka, mtu akijikwaa.
Ah, wakiangoja nasemaje siku hizi, siku hizi? Kaikatuta jiani. Basi ukijikwaa tu umemdondokea.
Najikwaa mie amekuangukia. Ah.
Shughuli imeisha.
Ah, 5,000 mimi sina ndugu yangu. Kuna pesa naisikilizia kidogo.
Unaona naye anasubiri. Sikukwambia mimi ndo naishi.
Wewe unaomba 5,000 ya kodi.
Mimi ndo naishi. Mimi siombi 5,000, nilikuwa na mjoki tu.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.